Wametupa nafasi sana kubwa ya kutu host, lakini tumekuwa tukisafiri nao huko mnakoona kote mikoani, na mnaona set ni nzuri ambayo tumekuwa pamoja na Millen Privé and Co Lifestyle, which is my company. Lakini nawashukuru sana kwa Hatro kwa kutoa mchango wao mkubwa. Tunao Urban by City Blue, as I said, Star Times wako hapo. Rotana wamekuwa mstari wa mbele pia kutusaidia, na wengine wengi ambao tunaomba muendelee kujitokeza kusupport hii platform. Leo nitakiwa kuwa na mtu wa Star Times hapa, lakini nafikiri either wako njiani wanakuja. Kwa nafasi hiyo basi niwashukuru, na pia tunakuja kutangaza au kuruhusu ile show ya reality show. Hii imetokea kipekee kwa sababu mashindano ya urembo kihistoria huwa watu tu wanaona wasichana wanaingia kambini, wakitoka kambini, hujui pale kambini kumekuwaje, hujui walichaguliwaje. So this year kwa mara ya kwanza mtaona jinsi tulivyowachagua, walivyofundishwa mpaka wakaiva mpaka siku ya mwisho. Kwa sasa hivi leo tuko Dar es Salaam ambapo tutawachagua wasichana watano. Nimeshaona kwamba nitapata a very hard time leo. Wasichana ni wazuri, wameshajaa hapo nje. I can't wait to meet all you all. Lakini tukimaliza show itaendelea. Kwa hiyo kwa leo tuta preview kitu kidogo tu ambacho mtaona jinsi ambavyo tumepata wasichana tofauti tofauti, na kuanzia hapo basi hilo onyesho la mambo ya Miss Universe Tanzania litakuwa inaonyeshwa kwenye Star Times. Nilikuwa nasubiri Star Times watangaze channel gani rasmi ambayo itaonyesha event, I mean, hiyo show. Basi mpaka sasa hivi naomba nimpe Judith nafasi ya kuongea while I'm waiting to hear from Star Times. Should be a few minutes.
Kwa majina naitwa Judith Peter Ngusa, ni Miss Universe Tanzania. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru mabinti wote waliojitokeza kwenye auditions mikoa yote tuliopita, kuanzia Mwanza, Arusha, Mwanza, Dodoma, Zanzibar, mpaka sasa tuko Dar, plus na Mbeya as well. Wasichana wamejitokeza kwa wingi, kwa tunawashukuru wazazi kwa kuwaruhusu na wao pia kwa juhudi zao za kutuamini, kuamini kampuni ya Dada Millen na Miss Universe Tanzania. Tunashukuru kwa hilo, na pia tungependa kuiomba serikali kujitokeza na kutuunga mkono katika uwekezaji wa Miss Universe Tanzania. Dada Millen amewekeza kwa kiasi kikubwa sana kuwainua mabinti. So theme kubwa ni kuempower wanawake, na ndio maana shindano liko worldwide, kwa maana kwamba mabinti wa rika zote wanaruhusiwa kuja kushiriki, kwa walio na watoto, wasio na watoto, waliolewa, ambao hawajaolewa, umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. So ni kitu kikubwa kimejumuisha wanawake wa rika zote. Kwa hiyo tunahitaji sapoti kutoka kwa serikali, kutoka kwa makampuni ambayo ni binafsi kuja kuwekeza katika Miss Universe Tanzania. It's a big platform na imemlenga mwanamke wa Kitanzania. Kwa hiyo tunaomba watuamini na kutupa sapoti yao katika shindano hili, kwa sababu ni kwa maendeleo sio ya mwanamke pia tu, ni kwa maendeleo ya taifa nzima. Kama tunavyosema, ukimuinua mwanamke umeinua taifa. So we are expecting that from them, na tunawakaribisha sana wawekezaji waje kuwekeza. That's all I can say, na I'm so excited kukutana na mabinti wa Dar es Salaam. Tayari wameshawasili eneo la tukio. We cannot wait to meet them. They are all beautiful just by looking at them from far. So thank you very much.
Habari za mchana, ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa na furaha kubwa siku ya leo kuwepo hapa kwenye hii meza ambayo yenye mapinduzi kwenye tasnia ya urembo. Niwapongeze Millen Privé na majaji wengine wote ambao wamezunguka kwenye mikoa mitano, tukimalizia Dar es Salaam leo ambao ni mkoa wa sita. Kwa hiyo haya yote ambayo yamefanyika huko mikoani Najua watu wengi walikuwa wanaona tu kwenye social media, lakini hamna mtu anajua nani amepita, nani amepatikana, ilikuwaje. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea huko mikoani ambao tulikuwa tukizunguka. Mojawapo ni story nzito au story kubwa za warembo, jinsi walivyokuwa inspired na MILLEN mwenyewe, lakini kwa nini wametamani kushiriki kwenye Miss Universe Tanzania 2025. Lakini hivi vyote ni vitu ambavyo siwezi kuvielezea hapa. Kwa hiyo leo tunatangaza rasmi kwamba ile Miss Universe Tanzania 2025 vipindi vya Empower Beyond vitaonekana rasmi kupitia channel ya StarTimes Swahili ambayo inapatikana kwenye dekoda ya StarTimes pekee. Itakuwa inaruka kila siku saa 2:30 usiku. Na uzuri na ukubwa tuliangalia hiyo, kwa nini tumeiweka kwenye ST Swahili ni kwa sababu ili kila Mtanzania apate nafasi ya kuangalia, kwa sababu ST Swahili iko kwenye vifurushi vyote, kuanzia kifurushi kile cha chini kabisa. Unaweza ukalipia kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, lakini bado utaipata ST Swahili. Kwa hiyo leo Ijumaa rasmi, kipindi cha kwanza ambacho kitaruka, naomba niwatangazie ni kipindi cha Dodoma, ambayo ni audition ya Dodoma ndio itaruka leo rasmi kupitia decoder StarTimes saa 2:30 usiku kupitia channel ya ST Swahili. Kwa hiyo naomba wateja wetu kwamba huu ndio wakati wao kulipia vifurushi vyao, na hivi vipindi ni vipindi vizuri sana. Kipindi cha lisali moja, unaweza kuimagine kwamba ni content ya kiasi gani ambayo iko huko ndani. Tumeona kwenye mashindano ya urembo hakuwahi kutokea. Leo tunaona jinsi auditions zilizofanyika, lakini bado kuna makubwa yanakuja ukitegemea ile bootcamp. Leo tukimaliza audition leo, kesho na kesho kutwa tunapata wale ambao wataingia kwenye bootcamp, ambao pia kutakuwa na vipindi vinaruka kila siku. Kwa hiyo hizi vipindi au hivi vipindi ambavyo vinaanza kuonekana leo Ijumaa vitaruka kila siku kuanzia leo mpaka fainali tarehe 23 Agosti. Asanteni sana.
Sisi kama Miss Universe Tanzania na Star Times tutakwenda kuwaletea kwenye channel hii ya ST Swahili. Kwa hiyo hii ni zawadi kubwa kwa Watanzania na wengine ambao wanapenda kujifunza na pia kuleta ule, nisemeje, kurudisha ile nia au ile kujihakiki tena, ile faith ambayo watu wengi wameipoteza kwenye mambo ya urembo. Hii show itawasaidia sana kuona kwamba urembo bado una nafasi kubwa, na mtakachokiona pale ndani ndio hiyo program inaitwa Empower Beyond. Naenda kujibu swali lako la pili, jinsi gani itawa empower hawa wasichana. Empower Beyond yenyewe kama program ni program ambayo imekuja kumwezesha mtoto wa kike zaidi kuweka ile mindset ya kuelewa kuna maisha baada ya kitu. Tatizo kubwa sana limeliona na mimi kupitia experience yangu ya kuwa mrembo wa Tanzania niliyepita, ni kwamba unaingia kwenye camp, unakuwa exposed na maisha, ukitoka kumaliza ukivua taji, you find yourself you don't have anything au hujui uende wapi. So kupitia kampi hii na hii programu yetu ya Empower Beyond, sisi tunatuko pale kukuza vipaji ambavyo mtu amekuja navyo. Kuna watu wana degree hapo, tuna watu wa madaktari kwenye hii, lakini what do you do wakati udaktari haujafanya kazi? Wote tuna mikono, tuna vipaji, ha? Kwa hiyo tunataka kujua, kwa mfano kuna marketing directors, kuna watu wanapenda mambo ya mauzo, right? Marketing. Kwenye hii camp na hii program utapata watu ambao wamebobea kwenye mambo hayo na utafundishwa, mtatoa master classes kwenye hii camp. Master class ziko kuanzia mambo ya utunzaji wa hela, financial literacy, kuna mambo ya marketing, mambo ya wellness. Watu wengi tumebeba zaidi, tumebeba past traumas. Kwa mfano unaumizwa, kuna vitu, lakini when you come to this camp kuna sehemu ya wellness, mambo ya kisaikolojia. Utapata madaktari wanakuja pale kuongea na nyinyi wanawake, wasichana mliopata nafasi. Kama kwa mfano unapenda kupika, for instance, how do you make cooking Ibadilishe sasa, iweke nini kukimu wewe kifedha, kimaisha. So there we'll have a lot of things by using this platform. Utaona kwamba mtaonekana na watu wengi watawaona, makampuni, na during this time mtakuwa mnapata pia ile branding day kwa wale masponsor, branding day ambao unaleta timu yako, wanaendelea kuwafundisha hawa wasichana. But again ni nafasi hata pia ya hawa sponsors au watu ambao wanakuona kwenye TV kusema I like her brain, napenda alivyotengeneza project yake, I think nataka kumhire yule msichana. So sisi tunachoangalia zaidi kwamba, and what I believe is more of mimi naamini mrembo lazima thrive whether ana crown au hana crown. Yaani kutoka pale kama hujashinda, you have won something. You have won your life after the you come. Ndio napenda sana kuiacha hiyo zawadi ambayo mimi hata mtu mmoja hakunipa wakati niko Miss Universe, Miss Tanzania, hata mnayemuona hapo akupata hiyo nafasi. So this year for the first time nitapata hiyo nafasi. Swali la tatu kuhusu nitawapa kwa kweli, kwa sababu kila mkoa nimekwenda nimezunguka, wasichana ni wengi sana, na maana wito huu umekuja kuanzia majumbani kwamba Magesa is on this, wameamini kwamba Miss Universe we can do something, wameamini kwamba tunachokiongea cha kuwaempower wasichana itafanyika, and inshallah namshukuru Mungu aende kutuongoza kuweza kutimiza hilo. Kwa hiyo natoa sana shukrani kwa wazazi wote waliowaruhusu wasichana hawa, na pia nikiwa na timu yangu namwomba Mungu kwamba nawaahidi sintowaangusha. Swali lilikuwa la sita ni shashinda ule mzigo unaachiwa wewe kama mshindi, utafute kiatu wapi, uvae nini, hata kwenda ile tu kwenda kwenye mashindano. Mimi nilazima nguo sana, sikuwa na nguo ambayo babangu aliweza kununua, nilisaidiwa na watu. So I'm here kurudisha fadhila kwamba kwa mara ya kwanza yale mavazi ambayo ya mashindano, kuanzia vazi la national costume, evening dress na hiyo resort wear, kwa sababu this time hatuna swimsuit, tunavaa resort wear. Na nini? Kuna Empower Beyond scene ya kuna shughuli. Haya mavazi yote ukija kambini ukaruhusiwa kuingia kwenye top 15 mtapewa bure. Hapo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa hiyo, kwa sababu nimesikia watu wengi wanasema urembo ni gharama, huwezi kuja kwenye mashindano haya kama wewe utoki kwenye familia yenye hela. Mimi nitoka kwenye familia ambayo ni maskini sana, duni, ila nilisaidiwa. Nakumbuka nimekwenda kwenye Miss Tanzania, nilikuwa na nguo hizi tatu, suruali yangu ya kaki kama, kwa sababu mimi I was a tomboy, suruali yangu ilikuwa ya kaki ile kama unajua za you call this a combat green, little singlet like that. That was my second one. Of course, na nguo za ndani, kiatu. I had only two pairs of shoes. Yani mimi nimeingia pale na kimfuko tu kama handbag. Mnanielewa? Kuna watu walinisaidia. Irene Kiwia alipo, Madam Rita walinisaidia. I'm here to also return that favor kwenu kwamba ile sehemu mtaleta nguo zenu tu, lakini ile vazi la kuvaa siku ya mashindano tutawapa, na vazi la sijui costume, zile nguo ambazo za mashindano tutawapa pale. Wewe leta nguo ambazo zitakushindia. Na pia ukimaliza mashindano pale ndio panakuwa na shida sana. Nilisaidiwa pia, mimi babangu hakuweza kabisa kununulia hivyo vitu. Nilisaidiwa na watu na nilikwenda na Mustafa Hassan Ali walinitengenezea nguo, Hadija Mwanamboka walinitengenezea nguo. Kwa hiyo nafikiri hii itasaidia nyie kuona it's good to do something, kwa sababu you never know mtu gani atakusaidia baadaye. Labda leo ukipata hiyo nafasi na nyie mtaweza kumsaidia mwingine. I believe on kumsaidia mtu kwa sababu huwezi kujua leo Madam Rita hakuweza kujua mnaweza kafika hapa, au Irene kwa kunipa tu ile nguo. Nguo ilikuwa sasa labda sio hivyo, kwa kunipa ile nguo, look where I am today. Nilipata nini? Ile confidence, nikaenda nikashindana. I was among top, kama mlikuwa mjaifuatilia zaidi Miss Universe, Miss Tanzania yetu sisi ilikuwa was mimi na Akpan Darego. Sorry naongea sana, lakini nataka narudishe tu nyuma. Tulikuwa na nafasi kubwa sana Tanzania mwaka ule. Kwa hiyo nilipewa mimi nguvu na watu. I want to empower you through that. Ukiwa unaondoka hapa kwenye hiyo nini mashindano ile siku, you feel good. Ukiwa unatembea hapa you feel proud of yourself. Na naomba sana Mungu anisaidie kwa hilo.